Moja kati ya michezo ambayo imejikusanyia mashabiki wengi duniani kote ni mpira wa miguu, na wiki iliyopita ligi pendwa nchini Uingereza, hapa naizungumzia EPL, ilianza kutimua vumbi siku ya tarehe 10 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ambapo klabu ya Manchester United waliokaribisha Leicester City katika uwanja wao wa nyumbani wa Old Trafford, na klabu ya Manchester United ambayo inaongozwa na kocha wake Jose Mourinho iliondoka na ushindi wa goli 2-1, na magoli ya Manchester United yalipatikana dakika ya 3 ambapo Paul Pogba alifunga goli kwa mkwaju wa penalty, na goli la pili la Manchester United lilipatikana mnamo dakika ya 83 lilifungwa na Luke Shaw ambaye aliandikia Manchester United goli la pili na kuifanya iweze kuongoza. Lakini mnamo dakika za majeruhi Jamie Vardy alifunga goli lake la kwanza na kuifanya mchezo uweze kuisha kwa goli 2-1, na Jamie Vardy anakuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga magoli 27 katika zile listi ya timu kubwa za nchini Uingereza, na izungumzia top 6 ya timu kubwa ambazo zinacheza katika ligi kuu ya Uingereza. Amekuwa ni mmoja mchezaji ambaye amefunga magoli mengi sana. Lakini pia tukiachana na mechi ya Manchester United na dhidi ya Leicester City ambayo ilichezwa mchezo wa Ijumaa, lakini pia kuna mechi zingine ambazo zilipigwa siku ya Jumamosi, na moja ya timu ambazo zilivutia watu wengi ilikuwa ni kati ya Huddersfield ambao waliokaribisha nyumbani Chelsea, vijana wa Sarri, ambao Chelsea waliibuka na ushindi wa goli 3-0, na magoli ya upande wa Chelsea yalifungwa na kiungo mkabaji N'Golo Kante ambaye alipachika kimiani goli lake la kwanza na kuifanya Chelsea iweze kuongoza mnamo dakika ya 34, assist kutoka kwa Willian. Lakini pia goli la pili kwa upande wa Chelsea alifunga mchezaji mpya huyu, namzungumzia Jorginho ambaye alifunga moja kati ya penalty bora zaidi kuwahi kupigwa katika historia ya soka. Ilikuwa ni penalty moja nzuri sana, lakini Chelsea hawakuishia hapo. Mchezaji wao Pedro alifunga goli la tatu na kuhitimisha kipigo cha magoli 3-0 mnamo dakika ya 80. Assist kutoka kwa Eden Hazard, mchezaji wao wa kuaminika kwa upande wa Chelsea. Hiyo ilikuwa ni mechi kati ya Huddersfield ambao walipigwa goli 3-0 na Chelsea, vijana wa Sarri wakiwa na kocha wao mpya wameibuka na ushindi wa goli hizo tatu. Lakini pia mechi nyingine ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ilikuwa ni kati ya Liverpool, majogoo wa jiji la Liverpool, waliwakaribisha nyumbani West Ham United, na Liverpool waliibuka na ushindi mnono wa goli 4-0, na goli la kwanza la Liverpool alifunga mchezaji wa Afrika huyu namzungumzia Mohamed Salah ambaye aliibuka kuchukua kiatu cha dhahabu msimu uliopita baada ya kuibuka kuwa mfungaji bora wa ligi ya Uingereza. Lakini pia msimu huu ameanza vizuri Mo Salah baada ya kutupia goli lake la kwanza katika dakika ya 19. Lakini pia Liverpool hakuishia hapo, Sadio Mane mchezaji huyu wa Kiafrika pia alifunga goli lake la pili ambayo ilifanya Liverpool kuweza kuongoza kwa goli 2-0 kwa kipindi cha kwanza. Sadio Mane alifunga goli lake hilo na kuifanya Liverpool kuongoza goli 2. Hakuishia hapo, Liverpool walipata goli la tatu kupitia huyu huyu inayemzungumzia Sadio Mane, assist kutoka kwa Firmino, mchezaji wa Kibrazili unamzungumzia. Liverpool wanapata goli la tatu. Lakini pia goli la nne ambalo lilihitimisha kipigo cha magoli 4-0 lilifungwa na Dan Sturridge mnamo dakika ya 88 ya mchezo na kuifanya Liverpool kuibuka na ushindi mnono wa magoli 4-0. Na siku ya Jumapili ilikuwa ni siku muhimu sana kwa mashabiki wa Arsenal pamoja na Manchester City. Nikiwazungumzia Manchester City, nadhani kila mtu anaelewa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza ambao waliibuka kwa kuchukua taji hilo msimu uliopita. Lakini pia Arsenal wakiwa na kocha wao mpya Emery waliingia uwanjani wakiwa wanajiamini kabisa na confidence za kutosha, lakini mambo hayakuwa mazuri. Wenyewe wanasema kuwa kocha mpya lakini matokeo ya zamani, au sio? Manchester City waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Arsenal. Na mchezo huo ulikuwa ni mchezo moja ya michezo bora na michezo mizuri sana, na Raheem Sterling alikuwa ni mchezaji ambaye alifunga goli la kwanza kwa upande wa Manchester City, lakini pia goli la pili alifunga Bernardo Silva mnamo dakika ya 64 na kuhitimisha kipigo cha magoli 2-0. Hiyo ni Arsenal bana ya Emery. Yes, na kwa matokeo ya weekend hii Liverpool wanabaki kileleni wakiwa wanaongoza ligi kwa pointi 3, ikiwa ni tofauti ya magoli tu na timu ambazo zinamfuata hapo nyuma. Liverpool ana magoli 4 akifuatiwa na Chelsea mwenye magoli 3 pamoja na Bournemouth mwenye magoli 2 pamoja na timu ambazo zinafuata hapo chini utaziona mbele ya runinga yako. Na hii ilikuwa ni listi ya matokeo ambayo yalitokea wiki hii katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Mechi mbalimbali zimepigwa na mechi mbalimbali tumeona matokeo, na kila mtu nadhani ameenjoy kwa kile ambacho kimetokea weekend hii. Sasa baki na mimi, nafahamika kama Simon Robert, au sio? Na nitakuwa nikuletea stories za michezo hapa SNS. Baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.